Mambo yanasonga.
Fresh kabisa, Mungu ajalie kheri.
Tuambie sasa namna ambavyo Simba amemtambulisha Hemed Morocco kuwa kaimu kocha ama caretaker kwa muda huu mfupi. Ni chaguo sahihi kwa Simba kwa muda huu mfupi, namna ambavyo Fadlu Davids kuondoka?
Kwa mpira wetu dunia haiwezi kuushangaa mpira wetu kwa sababu umekuwa na matukio ya ajabu sana. Sio vizuri. Na moja kati ya tukio la ajabu zaidi ni ile ambalo limetokea. Simba hawana jinsi. Hawana jinsi kwa sababu ilibidi watafute kocha wa muda kutokana na kile ambacho kilichompata Suleiman Matola. Unajua kwanza ilikuwa ni ghafla sana kwa sababu Fadlu Davids kawasaliti. Umeona, wakati wanaandaa project kwa ajili ya kufanya vizuri kwa msimu huu, wameshasajili wachezaji wengi wazuri. Fadlu Davids anachukua maamuzi ya haraka kabisa kuiacha Simba Sports Club. Viongozi walikuwa hawana jinsi kwa sababu walitegemea Matola anaweza akaja akakaimu vizuri sana, kwa sababu Matola mpaka hivi sasa ana diploma license A. Yupo vizuri. Lakini Matola alipigwa red card kwenye mechi iliyopita. Kwa hiyo obvious kuelekea mechi ya Jumapili hawezi kukaa kwenye benchi. Yaani iko wazi kabisa hawezi kukaa kwenye nini?
Kwenye benchi.
Hawezi kukaa kwenye benchi. Kwa hiyo ni mtu gani ambaye anaweza kaja akamreplace kwa haraka? Kulikuwa hakuna. Yule Baden ambaye amebaki, yule kocha wa fitness ambaye baadaye kwa tetesi zilizopo ni kwamba ataenda kujiunga na timu ya taifa ya Mali. Umeona? Yule ana UEFA license B. Na kiuhalisia unatakiwa una diploma ya CAF ndio uweze kukaa kwenye benchi la ufundi. Juzi hapa nyewe ni mashahidi, mmeona kwenye mechi ya KMC na Dodoma Jiji. Makocha wote wawili walikaa juu na mara kadhaa wamekuwa wakiwekwa juu mpaka watimize vile vigezo. Kwa hiyo Simba walikuwa hawana jinsi. Ilibidi watafute kocha ambaye anaweza akasimama hapo. Sasa ni sahihi ama sio sahihi? Hapa ndio hoja ya msingi inapoibuka. Ni sahihi kwa sababu ya mpira wetu kivyetu vyetu. Yaani kivyetu vyetu sisi tuna mpira wetu wa kipekee.
Sahihi.
Can you imagine kwamba kocha anaenda kusimamia mchezo mmoja tu? Kocha ameenda kukopwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Aende akasimamia mchezo mmoja tu kwa timu ambayo ni mfano wa kuigwa kama Simba Sports Club, kiukweli ni aibu. Ni aibu na haipaswi kuvumilika, lakini hawana jinsi, inabidi wafanye. Kitu pekee ambacho binafsi mimi nilikuwa napenda kushauri kwa uongozi wa Simba, wao kama ma role model wa mpira wetu, yani wamekuwa mara kadhaa wakifanya vitu ambavyo watu wengine wamekuwa wakiiga na vimekuwa ni vitu chanya sana. Wanapaswa kutoka kwenye huu uendeshaji uliopo hivi sasa waende kwenye uendeshaji wa kisasa. Simba Sports Club kama wangekuwa na technical director wasingehangaika, wala wasingeenda kukopa kocha kutoka timu ya taifa ya Tanzania, wala wasingejiuliza, kwa sababu technical director ana sifa zote za kuwa kocha mkuu. Kwa hiyo yeye mwenyewe either angepata solution kwa maana ya technical director, au yeye mwenyewe angeenda angekaimu kwa wakati ule, kwa sababu yeye ndo katengeneza project nzima. Lakini vilabu vyetu tunajua Simba Sports Club wanasajili kamati za kiufundi, nayo utamweka pale Magori ndo aende akakae pale, utamweka pale Mangungu, utamweka nani aende akakae pale.
Haiwezekani.
Kwa hiyo inabidi waende wakatafute kocha mwingine, ndo nani? Hemed Suleiman Morocco. Kwa kwangu mimi kivyetu vyetu, kimpira mpira wetu, sioni kama Simba kulikuwa kuna shida yoyote. Yaani ilikuwa ni lazima wafanye hivyo. Lakini kiuhalisia kwa kuutakia mpira wetu kheri na kuitakia Simba Sports Club kheri, wanapaswa wabadilishe mfumo wa uendeshaji haswa kwenye sekta ya ufundi. Wanamhitaji technical director. Yaani ile alikwepeki, watarukaruka, watafanya nini? Sisi tutajifanya tunarudi nyuma, hatutaki kuishi kwenye mfumo wa kisasa ambao wenzetu wamekuwa wakiutumia, lakini tutarudi kule kule. Technical director kwenye mpira wa kisasa ni mtu muhimu sana. Wenzetu Waarabu pamoja wamekuwa sio waeledi. Katika watu ambao sio waeledi ni Waarabu. Hizi nchi unaona Morocco wanafanikiwa, sijui Misri wana technical director, lakini mara nyingi wamekuwa wakimuingilia mpaka kwenye maamuzi. Hivi ninavyokuambia, unaona Wydad ya Casablanca kutoka mwaka 2022 mpaka kuja mwaka 2025 washabadilisha makocha 10.
Ndani ya miaka mitatu.
Sijui unaelewa vizuri?
Naelewa.
Makocha 10. Na wana technical director. Wamekuwa hawana huo ueledi. Sasa angalau sisi kuna eneo ambalo tunajua vitu vingi, tunajaribu kuwaachia, kwa sababu kwa mfano kama Simba msimu huu walimwachia kocha ndo afanye usajili.
Sahihi.
Kwa kama mliweza kumwachia kocha ndo afanye usajili akishirikiana na bosi, kwa nini msimtafute technical director mkamweka pale akawatengenezea project, Nyinyi viongozi mkashirikiana naye. Mimi nafikiri ni kwa sababu tu ya hizi 10%. Yaani watu wanaogopa akija pale technical director ataziba uzio, watu watakuwa wapigi hela. Huo ndio uhalisia.
Mwalimu Fadlu kipindi anaondoka alikuwa anasema kuna watu walikuwa na mhujumu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya yeye kusimamia usajili kwa asilimia zote. Hii inaonyesha ndani ya uongozi wa Simba bado kuna shida.
Yaani kwa Tanzania issue ya kuhujumiwa kocha ama masuala ya kiufundi kuingiliwa, yani hili nikwambie ukweli tu Mwanaisha, hili yani hili hata usio na wasiwasi naye, yani hili alikwepeki.
Halikwepeki.
Yaani pale Fadlu Davids kwanza kitendo cha kwenda kuwa anawasiliana tu na bosi kubwa afanye usajili yeye alikuwa anapigwa mawe vibaya mno, kwa sababu unaziba ulaji wa watu. Kuna watu wanaishi kwa sababu ya kutegemea hizo 10% na duniani kote ipo hivyo. Ndio dunia ya kibepari ambavyo ilivyo. Sijui umeelewa vizuri kwamba mimi nitaenda kutafuta mchezaji wangu anaitwa Singano, anaitwa Mwanaisha Lukali. Nitamleta kwenye klabu, nitawaambia bwana, huyu mchezaji anauzwa kiasi kadhaa. Sijui umeelewa vizuri? Kwa sababu mimi nina nguvu na nina ushawishi, huyu mchezaji atapenya tu pale na atacheza. Na nitawaambia benchi la ufundi wamchezeshe. Ili mradi mimi nionekane kwanza ni sahihi na nionekane kwa bosi kwamba hichi nilichokileta ni sahihi, na nikiwa naleta wachezaji wengine nionekane kwamba ni mtu safi zaidi. Wamekuwa wakiingilia hizo issue za kiufundi. Kwa hiyo hawa watu ukiziba mirija yao wasiweze kupata hicho kitu ambacho wao wanakipata, lazima watakuchukia. Of course mimi naamini 100% yes, Fadlu Davids alikuwa anapigwa vita tena tena kubwa mno, na kuondoka kwake kuna baadhi ya viongozi ambao wengine mimi siwezi kuwataja.
Wamefurahia.
Yani wameenjoy, yani wamefurahi vibaya mno. Na kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanatamani leo kesho yule bwana mkubwa afanye nini, afanye vibaya ili afanye nini, aondoke. Sio kila watu ambao kwenye klabu wanaitakia klabu kheri. Kuna wengine wanaitakia mabaya ili mradi kwa sababu ya manufaa yao binafsi. Sio hiyo hicho alichokisema kilikuwa ni sahihi na ipo wazi kwa vilabu vyetu si vya Tanzania. Umeona, ipo wazi. Yani issue za fitna kwa makocha, mabenchi ya ufundi ni kitu cha kawaida, wanafanywa sana fitna kwa sababu ya 10%.
Kabwe, tuangalie huyu caretaker ambaye yupo Msimbazi hivi sasa, Morocco. Simba si mara moja mara mbili kukabidhi namna ambavyo caretaker kwenye mechi za kimataifa. Juma Mgunda alishawahi kupewa hivi na akafanya vizuri sana. Sasa ni zamu ya Morocco. Tutegemee makubwa naye kutoka kwa Morocco, kwa status ya ukubwa kama Simba, kwamba nilishakabidhiwa kwenye mechi ya kimataifa na nikafanya vizuri. Hii mechi za kimataifa Morocco anaweza akachukulia kama namna ambavyo ni platform kwa upande wake.
Yeah, of course. Kwanza yeye kanufaika Morocco. Yani nafikiri amenufaika zaidi kuliko Simba. Inamuongezea CV binafsi yeye. Ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kaifikisha kwenye hatua ya robo finali ya mashindano ya CHAN. CV imepanda. Sio vizuri eh?
Sawa.
Nitashangaa sana kama Hemed Morocco akishatoka kufundisha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na ili jukumu alilopewa la Simba Sports Club, alafu nikaona tena amerudi chini. Yaani nitashangaa mno. Inabidi thamani yake iendelee kupanda kadiri ya muda unavyozidi kwenda. Hata kama ningekuwa ni mimi ndio Morocco, Simba wamenihitaji niende nikapige deiwaka kwa mechi moja tu, kwa sababu tunaita deiwaka. Mechi moja tu. Mimi nisingekataa, ningeikimbilia haraka haraka hata bure mimi ningeenda ningefanya. Kwa sababu kwenye eneo la CV inamtengenezea kwamba aliwahi kupita Simba Sports Club. Yes, mechi moja, lakini ilikuwa ni mechi ya namna gani? Ni mechi ya kimataifa.
Sahihi.
Alifanikiwa kufanikiwa kama sasa, kama akifanikiwa, labda alifanikiwa.
Sahihi.
Kitendo cha kufanikiwa kwake na kufanikiwa kwenye timu ya Tanzania Taifa Stars kinamtengenezea mazingira mazuri ya watu kumwangalia kama kocha ambaye alifanikiwa zaidi, na inawezekana hata vilabu baadhi kama yeye mwenyewe ana wasimamizi wazuri kutoka nje, umeona, labda Kenya, Uganda, Rwanda, wapi, akajitengenezea soko. Sasa inategemeana na yeye mwenyewe ataitumia vipi hii fursa. Lakini kwangu mimi ukiangalia hii deiwaka aliyoipata kwenda kupiga mechi moja tu, hii kwake yeye imemtengenezea zaidi sifa kuliko hata Simba Sports Club. Na ndio maana nikasema yani mpira wetu upo kivyetu vyetu sana kiukweli. Yaani unajua hili swala ambalo mimi linachekesha kiukweli.
Na TFF wao wamebariki, wameruhusu bwana kijana kapige kazi.
Sasa watachaje kubariki kwanza yule ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Hakuna mechi yote ya kimataifa hivi sasa. Timu ya taifa haijiandai, yani yuko zake free. Simuona vizuri.
Sahihi.
Kwa hiyo kama kuna hilo gap la kuisaidia timu kutokana na mazingira yetu ya kikwetu kwetu, anaachaje kwenda kuisaidia?
Unaiona nafasi ya Morocco akikabidhiwa timu moja kwa moja endapo akifanya vizuri?
Hakuna we. Taarifa nilizo nazo mimi, Simba Sports Club wako busy kweli kweli sokoni. Kuna makocha watatu. Hao makocha watatu ambao exclusive kabisa hii. Hii
Ya kwamba
Ya moto.
inabidi niwape tu.
tumwagie sasa.
Au tuache jamani.
Mzee wa shushu tupe.
Umeona? Hii kiukweli lakini mnaniingiza matatizoni.
Ehe.
Kuna mtu kaniambia ni siri nzito. Makocha watatu ambao Simba Sports Club wanawahitaji. Kwanza, jaribio la kwanza lilikuwa ni kwa Miguel Gamondi. Wamepush kama mara mbili hivi kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi.
Ndio.
Lakini kilichopo ni kwamba Miguel Gamondi alijaribu kuongea na uongozi wa Singida. Kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi. Alijaribu kuongea na uongozi wa Singida kuhusiana na hatima yake. Anafikiria yes, inawezekana akaenda Simba Sports Club, lakini kuna mawili, afanikiwe au asifanikiwe. Lakini alipo Singida hakuna pressure. Yani kaishaanza vizuri, anaona akiacha project ya Singida akaenda Simba Sports Club alafu akifeli inaweza ikamletea shida, na anafahamu siasa za mpira wetu. Hapa kidogo kulikuwa kuna ugumu. Sio Singida wao ndo wanamgomea Miguel Gamondi asiende Simba. Singida hawana huo uwezo, hawana jeuri, hawana chochote cha kuweza kumgomea Miguel Gamondi kwenda wapi? Kwenda Simba.
Simba.
Ni yeye mwenyewe Miguel Gamondi bado yupo kwenye hiyo sintofahamu ya kufanya maamuzi. Sio vizuri, wanapushi hilo dili la kwanza.
Ndio.
La pili ni dili la Ben McCarthy.
Of course.
Sio vizuri kutoka Kenya. Ugumu unakuja sehemu moja. Ben McCarthy ana project kuhakikisha kwamba Harambee Stars kwa maana ya Kenya wanarudi kwenye mstari, yani timu yao inarudi kuwa timu ya kiushindani zaidi. Na ndio maana unaona hata kwenye mashindano ya CHAN alikuwa anaita vijana wengi sana, kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi. Lakini kama haitoshi pia fedha anayopata anayolipwa katika nchi ya Kenya ni fedha nyingi sana, na amerelax na inaonekana kapokewa vizuri sana kwenye nchi ya Kenya. Lakini simu imepigwa moja kwa moja kutoka kwa tajiri. Tajiri ndo kainua mkonga kama ilivyokuwa kwa Abdullah Benchika, kaka tuna hichi tuna hichi tuna hichi tuna hichi tunakuhitaji. Wamempa nafasi yeye kuamua. Sijui vizuri. Na ndio first priority, nakwambia ukweli, first priority ya Simba ni Ben McCarthy.
Tokea Kenya.
Achana na option ya Miguel Gamondi, option ya Miguel Gamondi kwa sababu Simba walikuwa wanahangaika na ni kocha gani ambaye anaweza kaja kwa haraka aka risk situation na mzoefu ambaye shazoea ligi. Lakini ukija kwa Ben McCarthy kwa sababu anayajua mazingira ya mpira wetu wa Afrika. Yes, alicheza Ulaya, lakini kama mnakumbuka kazi yake ya kwanza alianza kuifundisha Amazulu. Kwa hiyo anaujua mpira wa Afrika vizuri. First priority, na nakuhakikishia tajiri alikuwa anataka ili kuondoa kabisa maneno maneno ni Ben McCarthy. Lakini kocha mwingine watatu na chaguo la mwisho ambalo Simba bado wako kwenye discussion, hawa makocha watatu ni Ramon Rakotondrabe
Ramon?
Tokea wapi huyo?
kutoka Madagascar.
Maisha jina unalijua hili?
Ramon Makotabalabe.
Rakotondrabe
Hey, tuishi
Kutokea?
kutoka Madagascar, alikuwa kocha wa Madagascar.
Ah.
Babu yule.
Aha.
Kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi, uongozi nasikia unamtathmini, na kwa sababu alifikisha Madagascar sehemu nzuri, anaonekana ni kocha mzuri, lakini wanahitaji kocha ambaye ana uzoefu ambaye ana uwezo wa kuja kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya kimataifa mpaka mashindano ya ndani. Alafu kingine wanaangalia kwa kocha kutoka Madagascar lugha. Yule anazungumza Kifaransa, sio vizuri, na lugha ya kwao Madagascar. Umeona? Lakini sio anazungumza Kiingereza lakini sio kile sana, si unajua zile. Yaani kile cha kuungaunga. Hizo ni options tatu ambazo Simba Sports Club wameziangalia. Na kocha mwingine wa mwisho ambaye Simba wamekuwa wakimfuatilia lakini sio hawapush sana. Sio vizuri, ni kocha aliwahi kuwa kocha wa Rayon Sports ya Rwanda.
Rwanda.
Ni Mfaransa. Jina lake limenitoka. Kuna waliniambia kwamba kuna mtu aliniambia atanipenyezea jina lake. Wamekuwa wakimfuatilia, ni Mfaransa. Kwa hayo ni majina manne ambayo mpaka hivi sasa Simba wamejaribu kufanya communication nao kwa ajili ya kuja kuchukua nafasi ya Fadlu Davids na sio Hemedi Morocco. Kaka, nakuhakikishia Tanzania hii hakuna kiongozi yoyote, iwe Simba iwe Yanga, anaweza akamwamini kocha wa Kitanzania hivi sasa na kupa project aweze kuwapeleka next level. Hakuna. Hemedi Morocco ni kocha wa Deiwaka, kaenda zake kupiga pale mchongo wake wa mechi moja, CV yake ipande, maisha mengine yaendelee. Deiwaka, yani ni Deiwaka.
So malengo.
Hakuna malengo. Malengo nimekutajia hao makocha na simu imetoka.
Kabwe.
Nakwambia shika hii ya Ben McCarthy. Huwa mimi sikupagi vitu vya kubumba bumba. Wewe unanijua vizuri.
Shushu za ukweli.
Wewe unanijua vizuri Singano.
Of course.
Kuhusiana na Simba mimi huwaga sikupagi vitu za kubumbabumba.
Simba tu kaka. Hilo halina doubt kwa Simba tu ndugu yangu.
Sasa mbona kama unaikuza sana? Naona kama unaikuza sana kwa Simba tu kaka. Ila nakwambia ukweli kwa issue za Simba kiukweli.
Upo vizuri.
Zipo karibu sana kiukweli na kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitupa hizo information.
Na unafuatilia sana taarifa za Simba.
Kuzifuatilia lazima, si timu kubwa.
Na unaipenda.
Mbona natafuta rohoni kaka? Mimi timu yangu Mashujaa.